Leo mimi nimefika na nifika hapa kwa sababu can we ask other people, I don't know, maybe I start somewhere where somebody. Haya, hapana, wacha tu wapite. Haya, mnaniona sio? Leo nimefika hapa kwa sababu miaka 2 iliyopita nilikuja uwanja huu na tukasema tunaanzisha program ya affordable social and market housing. Si namna hiyo? Wengine wakatuambia haiwezekani, wengine wakatuambia ni uongo. Leo tumekuja hapa kuwaaibisha wale walisema haiwezekani. Ni kweli jameni? Wacha mimi niwaambie, Kenya hii, mpango kama huu tumekuwa tukiwa na mjadala Kenya ya mambo ya housing kwa karibu miaka 30, lakini hakuja kuwa na uongozi ambao unatoa mwongozo wa kuikamilisha na kuisababisha ifanyike. Lakini nyinyi mnaoketi hapa, nyinyi ni mashujaa. Serikali yetu pamoja na nyinyi ndio mmewezesha mpango wa affordable housing ikatimika. Mimi nimekuja hapa kuwashukuru. Without you, this project would not be the celebration we are celebrating. And many Kenyans of many walks of life, watu kutoka sekta mbalimbali, watu wa aina yote wameungana ili tuweze kukamilisha hii mpango wa affordable housing. Mimi nawashukuru wale ambao wanafanya kazi hapa, wale masons wanafanya kazi hapa, wale electricians wanafanya kazi hapa, wale quantity surveyors wanafanya kazi hapa, watu wa mkono wanafanya kazi hapa, waengineer wanafanya kazi hapa, architects wanaofanya kazi hapa, mafundi wanaofanya kazi hapa. Mimi nawaambia heko, pongezi, hongera, kwa sababu bidii yenu, kujitolea kwenu, ile uamuzi wenu wa kufanya kazi hii leo, Wakenya ambao hawakuamini hata siku moja watatoka kwa matope, watatoka kwa vumbi, watatoka kwa sewage, mahali hakuna choo, hakuna stima, hakuna maji. Leo wanakuja hapa kuishi kama Wakenya wengine. Nyumba ambayo iko na choo, iko na maji, iko na stima, iko na internet, iko na jamani. Tunaelewana? Na mimi nataka niwahakikishie, sio hapa Mukuru peke yake, tuko na site kama hii 200 Kenya mzima, kutoka Turkana mpaka Kwale, kutoka kule Lamu mpaka Kisumu. Kuna program ya housing inaendelea na vijana 200,000 kama nyinyi wako kazini. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Mukuru, sikilizeni, hii kwangu mimi kama kiongozi ni siku ya aina ya kipekee. I must say this. This is in my political career.
Here, the most consequential day in my political career. Today, we are not just giving keys to open doors. We are not giving keys to open houses. We are opening homes. We are giving dignity. We are giving security. We are giving sanitation. We are giving different livelihoods and lifestyle to the people of Kenya who would otherwise would have never had a chance to live in an estate like this. Jamani, watu wa Mukuru, mimi nawauliza nyinyi, nyinyi ndio mnafanya kazi hii first hand, nyinyi ndio mnafanya hapa kila siku. Hii kazi ni ya muhimu, si ya muhimu? Ni ya maana, si ya maana? Tunasema iendelee, isiendelee? Tunasema iendelee, isiendelee? Nasikia marafiki zangu wengine wanasema ya kwamba kazi yao ya kwanza watakuja kusimamisha project kama hii. Mimi nawauliza, na unajua kuna watu wengine wako na kisirani sana na watu wa Kenya wengine ambao hawana manyumba kama zao. Mtu mmoja kwake, hawa viongozi wote mnaona wakizungumza, kwao kuna choo 5 kwa nyumba moja. Wakenya wengine pale Mukuru hawana choo moja, choo moja ni ya familia 10. Alafu unasikia mtu anasema nani alisema, nani aliambia Ruto asijengee manyumba? Hata wengine ati wananilaumu, ati wanasema nimechukua shamba ya serikali nikafanyisha ati watu maskini wakakuja kuishi ndani yake. Mimi nataka niwaambie, kuwatoa wananchi pale Mukuru, mahali hakuna choo, mahali hakuna maji, mahali sewage inatanda, mahali hakuna barabara, na kuwaleta kwa estate hapa sio jambo la kikatiba peke yake. Katiba sehemu ya 43 inasema kila Mkenya anafaa kuwa na mahali na makao yanayofaa na mahali pasafi penye kuwa na heshima na hakuna mambo ya sewage na mambo yale mengine. That is the constitution. Section 43(1)b. Tunaelewana? Mbali na hiyo, Biblia. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Biblia kitabu ya Zaburi 113 mstari wa 7 na 8 inasema hivi: Mungu aliye juu atamuinua mnyonge kutoka mavumbini na amlete akete mahali pamoja na wafalme. Ndio mimi nikasema bottom up. Mimi niwaulize watu wa Mukuru, kumtoa mwananchi Mkenya mwenzetu familia yake kutoka pale Mukuru, mahali pachafu, hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara, na kumlete mpaka ghorofa ya 11 hapa Mukuru, ni bottom up, si bottom up? Ni bottom up, si bottom up? Pale Mukuru si ni bottom? Ghorofa hapa juu si ni up? Ni bottom? Ni bottom? Ni bottom? Ni kweli ama si kweli watu? Na sio hapa peke yake, Kenya mzima. And I want to challenge you. Shida iliyopatikana Kenya hii ni watu viongozi ambao hawawezi kusema ukweli, wanaogopa kusema ukweli, hawataki kusema ukweli, kwa sababu kufanya mjengo kama huu sio kazi rahisi. It requires Difficult decisions to be made. And we have not had leaders with the courage to make the difficult decisions that would lead to the transformation of our country. And ladies and gentlemen, I want to say this for the avoidance of doubt. I will continue to make the decisions that will transform our nation. That's the price of leadership. Kama wewe ni kiongozi, huwezi. Watu kidogo wakipiga kelele, umeingia kwa kichaka. Oh, jua, oh, unajua. Sasa niwaulize, kama mimi ningekimbia wakati watu walipiga makelele kwa mambo ya housing fund, tungekuwa na mjengo kama huu? Tungekuwa na mjengo kama huu? Tuendelee ama tuendelee? Tunasema tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee. Lakini nataka niwaeleze, tunamaliza hii mjengo. Sawa sawa. Wale watu wametoka pale Mukuru wamehamia hapa. Sisi tumepatiana kandarasi tayari ya kujenga pale wamehamia, tujenge manyumba kama hii. Tukimaliza kazi hii, mnarudi pale kuendelea na kibarua. Mimi nataka msikize, nataka wakati tunajenga manyumba haya na nyinyi pia mupate nafasi ya kuwa home owner. Tulikuwa na wakati Kenya hii watu hawakuamini ya kwamba mwananchi wa kawaida, mtu ambaye anaishi slum, anaweza kuwa home owner. Ilikuwa inamaanisha kwamba lazima uwe tajiri ndio uweze kuchukua mortgage, ndio uweze kuishi kwa nyumba ambayo baadaye itakuwa yako. We are making it a reality that hata mama mboga na mama wa kawaida, hata jamaa wa mjengo kama huyu anaweza kuishi ghorofa ya 12 hapo na nyumba iwe yake na baadaye aishi. Jameni, sisi tunatafuta Kenya ya usawa. Tuendelee na usawa ama tuendelee? Unajua kuna watu wako na kiburi sana. There are people who are suffering from entitlement and sometimes they take equity as if it is injustice. Wanauliza, sasa hawa ambao wamepatiwa nafasi ya kuishi kama sisi, sisi ndio tumedhulumiwa. Sasa nakuuliza wewe, wewe uko na nyumba iko na choo tatu, wewe uko na haja gani na huyu mwananchi amepata nyumba hapa iko na choo moja? What is your beef? Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Tunasema tuendelee, tunasema tuendelee. Kuna vikundi viwili katika hii msururu. Kuna watu wa kazi bila break na kuna watu wa siasa bila mfululizo. Mimi nauliza nyinyi, nyinyi ni watu wa kazi bila break ama nyinyi ni watu wa siasa mfululizo? Nyinyi ni watu wa ati mnasema nyinyi ni watu wa mnasema kazi bila break, wale wa siasa mfululizo tutapatana na wao hapo mbele. Basi mimi nasema asante sana. Tuko na gavana wetu hapo, mpigeni makofi. Niko hapa, patieni cabinet secretary wetu Musalia Mudavadi. Niko hapa na mama huyu, mama waziri, mama nyumba, Mama Alice Wahome, mpigeni makofi. Na niko hapa na bwana Charles Hinga. Huyu Charles Hinga ndio karani wa kufanya hii mambo yote, mpigeni makofi. Na niko na PSS, niko na wabunge wetu wa Nairobi, Jalash yuko hapa, Anthony yuko area, Augustine yuko area, na KJ yuko area, Mama Karen yuko area, huyu chairman wetu wa UDA yuko area, gavana wa kutoka kule Embu, na sisi wote ni timu moja. Tunaelewana jameni? Unasema tushirikiane, unasema tuendelee pamoja. Wale watu wa ukabila tutawapeleka nyumbani, wale watu wa fitina tutawapeleka nyumbani, wale watu wa chuki tutawapeleka nyumbani.
Ya kujaribu kutugawanya, tutawasafirisha. Asanteni sana, Mungu awabariki na Wakenya.